Jeff Kirui, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji, viongozi wa chama cha wakazi wa mtaa wa Woodley wanaishi kwa hofu kufuatia msururu wa mashambulizi yanayodaiwa kutekelezwa na wahuni kwa amri ya maafisa wa serikali ya kaunti ya Nairobi. Mwenyekiti wa Woodley Development Initiative Sam Gashago anasema nyumba yake ilivamiwa mara mbili mwezi Juni na takriban watu 100 waliokuwa na silaha ambao walipora mali na kuharibu jengo hilo. Anavyoarifu mwanahabari wetu Noel Nabiswa, mweka hazina wa chama hicho pia alikuwa mwathiriwa baada ya nyumba yake kuwashwa moto na watu wasiojulikana, hali iliyogharimu wazima moto wa binafsi kudhibiti.
Kilichobaki kwa Sam Gashago ni kukodolea macho mabaki ya nyumba yake iliyoharibiwa. Si milango kuvunjwa, madirisha kubomolewa na mali yake kuporwa. Uvamizi huo ulimsukuma kukimbilia mahali salama, kwani kusalia hapo kungehatarisha maisha yake. Kulingana naye, mashambulizi hayo ni mpango uliopangwa kuwalazimisha wakazi nje kwa kisingizio cha malimbikizo ya kodi. Gachagua alisisitiza kuwa kinachofanywa si swala la kukusanya kodi, bali ni kunyakua nyumba za shamba hilo.
The current situation on the ground is dire and includes invasions by goons who are armed and who have repeatedly invaded the estate, causing chaos, terrorizing peaceful residents, and destroying property.
Wameishtumu kaunti hiyo kwa kupuuza maagizo yaliyopo ya mahakama ambayo yanazuia kufurushwa kwa mpangaji hadi kuamuliwa kwa kesi hiyo.
It's got nothing to do with rent arrears. This is all, it's all a house grab. They just want to grab houses. Because if you go around to the houses that they've evicted people, you'll be able to notice that some of these houses have been given to their friends and even relatives of some senior officials.
Viongozi hao wanahofia mashambulizi hayo yanalenga kuwamaliza na kunyamazisha upinzani dhidi ya kufurushwa, wakitoa wito kwa serikali ya kitaifa, Inspekta Jenerali wa polisi na vyombo vyovyote vya usalama kuingilia kati.
And we're also concerned for our safety. And we have asked, we're asking the Inspector General of Police to actually investigate this matter.
Noel Nabiswa, KTN, Nairobi.
Jamii za wafugaji nchini zimeanza kukumbatia mfumo mpya wa uhifadhi ambao